Hujambo na karibu sana mwanamichezo, wewe ambao unatufuatilia kwenye michezo. Mimi ni Shabani Bushiri. Leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu Side Boy, ukipenda mwite Side Mangungu. Ikumbuke tarehe 1 mwezi wa pili kulikuwa na tukio kati ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis pale kwa Mkapa, lakini moja ya tukio ambazo zimemake headline ni kwamba kijana mmoja anayetambulika kwa Side Mangungu, Side Boy, kutupa punch au kutupa ngumi yake kumpachika Mangungu, na leo tumemkamata. Tujajua alitokaje, ilikuwaje kuwaje zile mbilinga mbilinga, mara tunasemekana alikamatwa, tuliona wenyewe pale amekamatwa, amepigwa sana. Hatujajua imekuwaje hadi leo amekuwa mzima. Tumekutana naye hapa, tumekuja katika maeneo yake ya kujidai na jezi yake ile ile ambaye alichapika nayo na ina madoa madoa ya damdamu. Mwanangu, mambo vipi?
Poa blaza.
Umetulia?
Umetulia.
Kinyonge sana mwanangu.
Da. Shapoa kama kawaida, mnavyojua Simba tunapopitia ni mengi. Yeah.
Unaweza kuelezea situation ilikuwaje hadi tunatoka kwenye mechi tunaenda pale kuona tumepenya penya tunaenda kumpiga Mangungu. Tunataka tujue kitu gani kilikusukuma hadi imepelekea kwenda kumpiga Mangungu.
Kusema kweli, jana juzi ile nilikuwa uwanjani, nilifunga ofisi yangu nikaenda uwanjani. Kwa mapenzi yangu binafsi nikafunga ofisi nikaenda kuangalia mpira, kuangalia timu yangu. Nimefika pale uwanjani, tumeangalia mpira fresh, timu imecheza vizuri, wachezaji wote wamecheza, wametuonyesha kabisa performance nzuri kabisa ya mchezo. Tumeongoza goli 2 kipindi cha kwanza. Timu imeondoka kipindi cha kwanza naongoza magoli 2. Timu imerudi kipindi cha pili. Tumeona kabisa timu imekuja kupotea. Goli la kwanza aliochoma ni ule beki wetu ule pale. Ule pale nani, beki mpya ule pale wa Simba, jina lake ushanitoka. Lakini nilipotoka nje, sisi tulikuwa tunafanya interview na waandishi, tulikuwa tunafanya interview, tunasema maoni yetu kutokana na nini na timu yetu tunapoiona inafanya mambo ambayo sisi yanatuumiza sisi, mwelekeo haonekani.
Mwelekeo, okay?
Tunachofanya tunajitoa uwanjani, tunaenda. Wapo kuna wana Simba wanaweza akasema labda tusiende uwanjani, lakini wapo ambao tunaipenda timu yetu kutokana na matatizo yetu yanayotokea, tunaumia, ila bado tunaendelea na timu yetu. Tumefika pale tunafanya interview na waandishi wa habari, nimemwona mimi pale Mangungu, umeona? Nilipomuona pale Mangungu anafanya na waandishi, waandishi walikuwa wanamzongazonga, mashabiki wengi walikuwa wanamzongazonga. Hasira zilikuwa zimenijaa. Kwa sababu gani? Hasira zimenijaa nikiangalia matukio ya nyuma aliyokuwa anayafanya, kwamba ashatutetea Manzoki, kutuambia sasa anakuja Manzoki usajili. Kumbe ile ilikuwa propaganda za kujifaraji sisi hapa, ili mradi tufanye tuendelee kumwamini. Mimi nilijitolea mimi hapa kwa machungu yangu binafsi.
Hawakutaka support.
Sikutaka support yoyote. Kulikuwa na jeshi la usalama, polisi ilikuwepo. Lakini mimi nilijitoa, nilimrushia ngumi. Umeona? Zile ni hasira ambazo zilinifanya mimi nimrushie ngumi, nimpige vibao. Ila kwa binafsi mimi hapa nimefanya vile kutokana ni hasira na machungu yangu mimi mwenyewe moyoni.
Kwa hiyo kuona bora nifanye hiki kitu.
Nikaona bora nifanye kile kitu. Ila baadaye nimekaa nimefikiria, nimekuja kuangalia trend zinazoendelea mtandaoni.
Sasa nataka nijue ilikuwaje? Maana ulikuwa distance sana. Maana nilikuona wakati unachomoka pale unaenda hadi kwa Mangungu na penya penya. Maana kulikuwa na watu wengi sana. Ulikuwa na ghadhabu zipi labda hadi natoka mwanzo hadi namfikia Mangungu kwenda kumpiga, na alikuwa na security pale?
Ghadhabu pale zilizonifanya mimi pale nimrukie mimi pale Mangungu, umeona? Ukiangalia hata kwenye mkutano akituita sisi tunaenda. Lakini mambo ambayo anatuahidi sisi hapa ni hayapo kabisa. Anaweza kutuahidi kitu afu hicho kitu asitekeleze. Kile kitu ambacho kiliniumiza mimi. Nisimbe kukopa Mangungu pale nilimrukia ile siku pale. Kutokana na matokeo ya siku ile, sio ya siku ile. Nilikuwa nafikiria mengi ambayo yametokea ambayo mimi hainipendezi. Kama timu yangu inavyofanya vile haikuwa hainipendezi kabisa. Ndio maana nikapata jazba nikamrukia. Ila nimekaa nimejua kufikiria ndio nimeona nimefeli.
Baada ya pale tuliona umebebwa na askari. Ulikuwa unakimbia wakakuleta hadi huko, ulibebwa na askari. Na ilisemekana umeingizwa hadi kwenye kalandinga. Imekuwa nadra tunakuona leo hapa, tumekukuta ofisini kwako. Ilikuwaje? Tupe situation baada ya ilikuwaje ulivyochukuliwa, ulivyopelekwa, kitu gani?
pale Wakati kumrushia mimi ngumi pale Mangungu, kweli mimi nilimpata, ile ngumi ilimpata.
Yeah.
Sasa hivyo mpata kuna ofisa mmoja wa polisi alionipiga, sikumjua ila Alinipiga hapa, damu zilikuwa zinatoka.
Wapi alikupiga?
Waandishi wengi ambao walinichukua Damu hizi mpaka sasa hivi hapa.
Ndio hizi hapa.
Waliponichukua pale, mimi maviatu yangu ni makubwa, umeona? Baada kukimbia pale nikajikwaa nikadondoka. Hapo dondoka wakanikamata, wakanipeleka kwenye gari yao, wakanifungulia, wakaniingiza kule ndani. Nimekaa pale muda mrefu, wakanifuata. Kuna kiongozi ambaye alinifuata pale akanielekeza, akaniambia iweje umefanya kama hivyo. Nimemuelezea mimi jinsi nilivyofanya pale. Nikamuelezea kwamba nimemrukia pale, nimempiga, ni machungu na timu yangu jinsi ambavyo mambo mashabiki wengi ni hawamtaki, yani tuseme tu hatumtaki, umeona? Kumrukia mimi pale ndio imefanya nimetokea kama vile kunikamata, nikasingizia kwamba kuna Pikipiki yangu ambayo ipo nje. Kuna shabiki wa Simba ambaye tumejuana naye uwanjani ndo ana ufunguo. Nikasingizia vile mradi nifanyaje? Nitoke, nikachukua na pikipiki yangu nilikuta salama, nilichukua nikaondoka. Nilipokuja kurudi nyumbani ninawasha simu ndo kuja kuangalia ndo klipu zinasambaa mtandaoni.
Askari walikuambia kitu gani baada ya kukukamata na kukaa chini na wewe? Walichokueleza?
Askari walionieleza mimi, kwanza wamenielekeza kabisa nilichokifanya sio kizuri. Yule ni kiongozi mwenyekiti wa klabu, umeona? Kufanya kitendo kama lile pale sio sawa. Ameniambia kabisa kama ile pale isijirudie, nitakuja kupotea. Kama vipi?
Utakuja kufanya?
Nitakuja kupotea.
Kupotea kivipi labda?
Yaani sikuelewa kupotea kwa vipi, yani ndo hapo sijajua.
Watakupoteza maana
Yaani wamesema watanipoteza yani. Hivyo.
Sasa mimi nataka nijue pale walivyokuachia, labda walikupa ulinzi kutoka pale hadi nyumbani, au walivyokuachia ndio moja kwa moja ulipata besti yako na kurudi nyumbani?
Wakati mimi narudi pale, wengi ambao walikuwa wameniona nimekamatwa, kuna ile scout wale wanakaga mlangoni, tulikuwa tunaingia uwanjani, wana search kama mtu ana silaha anaweka pembeni. Kuna alionikamata ule nani scout naye kaanza kunisearch mfukoni, akaniambia kwa nini umemfanyaje? Umempiga kiongozi, umeona?
Kwa hiyo alikuwa anakusearch.
Alikuwa ananisearch. Mimi kawaida yangu nikamwambieje?
Labda agundue nini?
Wewe mimi si nimekosea, nimempiga mwenyekiti. Na mimi nimekosea, wewe ndio kama usalama. Tuseme mimi siwezi kukudharau kwa sababu gani? Scout na wewe mwenyewe una nafasi yako. Nikamwambia nipeleke polisi kituoni. Pale mimi ninavyojua kawaida ya polisi, unatoa kama ni vitu vyako unaandikiwa, kama una simu unasema mimi na simu, iweje hapo nikamatwa na search vitu vyangu, wewe unasema wewe polisi kivipi? Pale nikazunga zunga, kuna nanili defender ilikuwa inapita, nikaona jamaa kama kapotea. Alipopotea mimi nikachukua nikaenda pale sehemu hapo tunapopaki pikipiki, nikamkuta mlinzi pale. Nikamwambia nilikuwa nakusubiria muda wote, akanikuta pale na damu, ndo akanisaidia nikawa naosha damu nilipokuwa nimepasuka. Kwa hiyo pale nikachukua pikipiki yangu nikaenda nyumbani.
Kwenye clip yako moja ile ambayo ya uwanjani baada ya kupigwa na kuachiwa, ulionekana ukizungumza kwamba askari hawafanyi vizuri na nimeonewa, nimepigwa sana, hawajanisikiliza.
Hiyo hapo kweli nilikuwa natamani niseme muda mrefu. Kuna sisi hapa kuna muda tukiingia uwanjani, tunaingia na tiketi zetu na tunaenda uwanjani. Tukiingia na tiketi zetu mlangoni pale fresh tu anaturuhusu fresh, kama mtu labda ana silaha anaweka chini, akiruhusi kitu. Jana mimi juzi ile ndio nimejionea kila kitu. Wale Waarabu wa Tunisia walikuja kabisa uwanjani, walikuwa wanavuta mpaka mishisha, mibangi, wanavuta uwanjani mpaka bia wanakunywa uwanjani. Lakini sisi hapa iwe ni timu ya Yanga, iwe ni timu aina gani, haturuhusiwi kuingia na kinywaji chochote, iwe ni energy, iwe maji.
maji,
Maji kuingia nayo ni kuweka kwenye nini? Kwenye madude labda ya Simba ile wanaotengeneza watuuzia. Umeona? Kuingia sisi uwanjani, tulikuwa tunaingia uwanjani, basi huyo wao wanatupiga. Haiwezekani tunaingia uwanjani sisi hapa, tunatoa hela zetu tunaingia uwanjani. Wakati tunatoka sasa, iweje iwe timu imefungwa au haijafungwa. Tunatakiwa sisi tuongee na waandishi, umeona? Labda tuisemee timu yetu inafanya vizuri au timu yetu inafanya vibaya. Ni sawa sisi kukaa kikundi. Sisi pale hatujengi kitu ambacho ni cha ajabu. Tunatengeneza sisi hapa kitu ambacho kinatufanya sisi tunaongelea kwenye mpira, tunaongelea, umeona? Tunafanya interview na wanaturushia sisi mabomu, machozi, umeona? Hii kitu hakijakaa poa.
Mimi ningependa kujua kwanza kitendo ambacho umekifanya ni kitendo kibaya sana. Si umeelewa? Kumvamia mtu kama Mangungu ambaye yule ni tuseme ni kama babu
babu yake.
Kama babu yangu.
Sababu yule ni babu, hata baba huwezi kumuita baba. Akili ilikuwa sawa, ulikuwa umetumia kinywaji chochote maybe ambacho kilikufanya utoka ulipokuwa na kwenda kumrukia kujaribu kumpiga, au labda ulipata ushawishi kutoka kwa watu wengine baada ya kuona wanamwattack, ama zilikuwa ni hisia zako binafsi?
Zile ilikuwa ni hisia zangu binafsi. Ukiangalia mpira ulivyotoka kuisha, maana sisi tulivyosawazisha goli la pili tukaa timu zipo sawa 2-2, umeona? Nikaa sehemu nikaa nafikiria mimi mwenyewe. Simu yangu ilikuwa na bano, kila nikisearch sehemu naona tu ni Mangungu ambayo sehemu watu wanamponda mashabiki. Natoka nje mimi mwenyewe najua kabisa, kwa mfano kitu kilichokuwa na trend nilivyoingia mtandaoni, kitu kina trend Mangungu hamtaki kwa mambo yao, na mimi mwenyewe najua ya mambo ambayo siyataki yani Mangungu anayafanya, umeona? Nilipotoka nje jazba ndo zilinifanya mimi hapa kumrukia, kumrushia nguvu. Ni hisia zangu na hasira zangu binafsi kutokana na mapenzi yangu na Simba.
Au baada ya kuona mihemko ya baadhi ya mashabiki wanamwataki Mangungu Mangungu, maana wewe ulikuwa upande wa huku unafanya interview ulivyozungumza, si ndio? Na Mangungu alikuwa kwa mbele kabisa, na watu baada ya kugumia Mangungu Mangungu Mangungu, ndio ambapo ulipata ile hamasa ya kwenda kumvamia Mangungu.
Pale nilikuwa nafanya interview na waandishi, mimi nilivyomuona tu pale Nimejikuta hasira zimenijaa, umeona. Hasira zimenijaa jazba, nikafanya kumrukia. Sikujali kwamba kulikuwa na walinzi wale pale, lakini mimi nilijitolea kwa wana Simba, umeona, nilijitolea.
Kwa hiyo shujaa wana Simba.
Wanaweza kaniita hivyo.
Kumekuwa na mambo mengi sana, hasa pale Simba inapokuwa inafanya vibaya, lawama zimekuwa zikienda kwa Mangungu. Nikuulize swali moja.
Sawa.
Kipindi kuna muda timu inakuwa inafanya vizuri, hizi stori za Mangungu zinakuwa hazipo kabisa na wala hamumlaumu Mangungu, si umeelewa?
Wala msifii pia.
Mnakuwa mnaimba watu wengine tofauti mona ni, lakini inapokuja swala la Simba kufanya vibaya, mmekuwa mkimwangushia lawama nyingi sana Mangungu, kiasi kwamba mpaka mnajaribu kumvamia na kumdhuru mzee wa watu, si umeelewa? Unafikiri ni haki Mangungu kumfanyia hivyo? Kwa sababu tunafahamu, kwa mfano mechi ya juzi wachezaji wamecheza, wametoka na goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanarudi wanaruhusu magoli yote yanarudi na kidogo tena waongezee magoli mengine kupitia penalti, lakini baada ya kutoka nje ya uwanja, kwa nini siwalaumu wachezaji ambao ndio wanatakiwa wapambane ndani ya uwanja? Kwa sababu mpira tunafahamu unachezwa ndani ya uwanja. Wewe kama shabiki unafikiri ni haki kwa Mangungu kupewa hizo lawama pale timu inapokuwa inafanya vibaya?
Kwa hiyo hapo mimi naweza nikasema kwa mfano yule pale ndo anahusika, kwa mfano kusema kumtetea mchezaji yoyote yule pale, sisi watu tuliongea na Simba madi walituahidi watuletea mchezaji kama Faisal, walituahidi mpaka kuletea Okelo walituahidi. Unaona sisi hapa wachezaji wale pale kuwaleta pale na nili Simba kaleta huyo mchezaji kina nanili Basage, wenyewe ndio wamefanya mipango ya kwenda kuwaleta. Hatuwezi jua kama mchezaji kaenda kumsajili kwa hela zote, hatuwezi kujua mchezaji anacheza. Kama ukiangalia ile Mpanzu alivyoingia kipindi cha pili, yani mchezaji ni kama kaja kulazimisha vile, yani anavyocheza. Unaona?
Sasa ile Mangungu anahusikaje hapo kwa kwenye kiwango cha Elie Mpanzu?
Mangungu anahusika, naweza nikasema Mangungu anahusika, yeye ndo anajua. Sisi mashabiki hatuwezi kujua huku mitaani, yeye ndo anajua na wachezaji wake kwamba wachezaji kama wanadai, kama kuna wachezaji wanadai, anaweza hata akasema sisi tunaweza tukajichangisha hata na Simba ili mradi wachezaji wajitume uwanjani, umeona? Kuna muda wachezaji wanacheza yani kujituma, kuna muda wachezaji anaweza akacheza mchezaji kama kalazimisha. Ukimwangalia hata Elie Mpanzu alivyoingia kipindi cha pili ni kama mchezaji kalazimisha kucheza uwanjani, kama vile hataki.
Kuna clip moja ambayo Mangungu alizungumza baada ya kuwatakiwa sana mashabiki wa Simba Sport Club. Alisema kwamba nyinyi mbona kila lawama mnanipa mimi? Kuna wengine hamuwaoni au kwa sababu mimi ni mweusi? Watu wakazungumza kwamba ametoa kodi. Pengine hao wachezaji ni mtu mzuri kabisa na mtu mwenye usahihi wa kumwataki. Pengine ni bosi wao ambao anawalipa pesa na sio Mangungu.
Yaani hapo mimi nikiangalia hapo, hizi lawama zote unazompa sisi hapa wana Simba, angekaa angefikiria, iwe na ndugu zake, iwe na watu wake wa karibu. Sisi Simba tuna anafanya vizuri, inafanya vibaya. Na yeye ndio mwenyekiti wa klabu. Iweje angetuacha tu Simba, sisi tukatafuta kiongozi mwingine afu akaachana na hizo zote na lawama. Yesu tunamlaumu sisi, analalamika kwamba anaposti analalamika. Basi atuachie sisi timu yetu.
Kwa nini?